CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Makini, Ameir Hassan Ameir amefanya ziara katika soko la Mwanakwerekwe na Darajani kusikiliza kero za wafanyabiashara katika masoko hayo. Akiwa katika ziara hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wakatoa kilio chao.
Japo 10,000 tufanywe angalau 30,000 kwa mwezi.
Bahati nzuri mama yupo hapo, Bikli kalisikia hilo, hiyo kalisikia, na yeye bahati nzuri yeye mwenyewe ni mwanamke mwenzio.
Kalisikia. Mama alisikia Asikia kilio chetu cha kodi humu ndani.
Sawa.
Mtupunguzia japo kidogo jamani.
Sawa, asante mama.
Asante na nyie. Haya, mitano tena baba.
Changamoto ipo na mazuri yapo.
Haya, mimi tena. Naam.
Chochote ambacho kuwa kinaendelea hakikosi kuwa na kasoro. Kasoro ya kwanza natoa kwenye mambo haya, mambo ya biashara zetu.
Naam.
Serikali imetupa ajira nzuri, tunaendelea nazo. Mwenyezi Mungu nao atalipa ujira wao. La kwanza, naomba mheshimiwa mtulilie hali kwenye malipo. Malipo tunaumia sana, si kama ni pesa nyingi, lakini nyingi ukiangalia na sisi wafanyabiashara wajasiriamali ni nyingi. At least angalau mtufanyie tupungufu kidogo, tupate angalau kuendelea na maisha yetu, na watoto wanatuangalia sisi, jamii inatuangalia. Kwa hiyo jamani, naomba mheshimiwa.
Sasa unaposema pungufu, waambie watu sasa hivi sio tunalipa shilingi kadhaa na tunataka msaada kupunguziwa kiasi kadhaa.
Aiyo, asante sana. Mimi naomba mheshimiwa, unaponifikishia hili ombi langu kwa watu ambao wamekuzidi wewe, tunalipa shilingi 40,000 kwa mwezi. Naomba kwa jumla jamala wafanyakazi wenzangu tulipe shilingi 30,000 kwa mwezi. Tunaomba 30,000 kwa mwezi. Kwa mheshimiwa, mimi amini Mungu, yani kama Mwenyezi Mungu atakujalia kauli yako itasikilikana, basi Allah atakulipa ujira wenye kustahili.
Asante sana. Amin.
Kodi ni swala la kawaida.
Unalipa shilingi ngapi?
Kodi ni swala la kawaida.
Unalipa shilingi ngapi?
Kwa kila mwishoni mwa mwezi tunalipa shilingi 60,000. Wengineo ambao vizimba vile vya kawaida kama vile vimeza ni shilingi 40,000.
Lakini wenzako wanalalamika, wanasema 40,000 ni nyingi. Wewe unasemaje?
Huyo anolalamika, mimi siwezi nikalalamika kwa sababu kwanza ushuru hata katika dini ya Kiislamu ni halali, isingeenda kama hakuna ushuru.
Wewe unasemaje?
Sasa na mimi kwa hiyo shilingi 40,000 naona ni swala la kawaida tu, tena ni pesa ndogo.
Kuna meza ziko wazi na nyinyi mnafanya biashara chini hii.
Unajua si hii ni tamaduni yetu na hili jambo halifutiki hapa, hata tuondoshwe leo hapa, kesho tunakaa hapa.
Lakini huoni kama unaharibu mazingira?
Mazingira kwa Afrika ni jambo la kawaida,
Wewe huoni kama unaharibu mazingira?
kuharibu mazingira, kuweka biashara chini.
Maana biashara kumeweka chini.
Hii ni tamaduni, tamaduni haiwezi kafutika.
Ya tamaduni unavunja sheria.
Si sheria kwamba tunavunja sheria, yaani sisi tumeridhika, haizuru hata tungeambiwa hapa kwa siku 10,000 tungetoa.
Maana tamaduni inasababisha kuvunja sheria. Ungetoa ili mradi uvunje sheria.
Kuna kuvunja sheria na kuna kuridhika.
Labda nikuulize hapa, labda pana faida gani kutokana na kodi? Hapa kuna faida gani na kufanya wewe ukae hapa? Labda
Unaona haya pale hayakai.
Hicho ndicho kwamba hii ni changamoto kwamba eneo ambalo nalipia kodi kidogo kwako, kwa hivyo ndio maana ukahamia hapa chini.
Hapa mgombea huyo akatoa ahadi iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha anatatua changamoto za wafanyabiashara.
Watu wamelia kilio kikubwa cha vile vinini wanaita vibaraza. Kibaraza kimoja wananchi wale wanalipa shilingi 40,000 mtu mmoja, na kibaraza kimoja wanakilipia shilingi 80,000. Na wingi wa wafanyabiashara wale walikuwa na masikitiko ya kwamba wanatakiwa wapunguziwe ile bei angalau iendane na uhalisia wa hali ilivyo. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini, lengo letu sisi kufanya ziara hii ni kuhakikisha kwamba zile changamoto tulizoziona katika soko la Mwanakwerekwe na soko hili la mjini tulifanya kazi. Lakini niliosimama mbele yenu mimi ni Mzanzibari, naitwa Ameir Hassan Ameir, nagombea urais wa chama cha Makini. Niwaombe Wazanzibari na Watanzania na hasa hapa Zanzibar, tudumishe amani, tudumishe mshikamano, tuhakikishe kwamba wakati huu wa kampeni wananchi wanazidisha amani, Wakati wa kupiga kura tunaendeleza amani, na baada ya uchaguzi tuendeleze amani. Na vile vile niwaombe wananchi wa Zanzibar watunge mkono sisi kama chama, wanipigie kura mimi Ameir Hassan Ameir, wawapigie kura wagombea wote wawakilishi, udiwani na wabunge, lakini vile vile bila kumsahau mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuyasimamie yale ambayo tumeyaweka. Mambo mazuri yanakuja Wazanzibari. Tumesikiliza matatizo yenu katika masoko yote, lakini sisi tuambie tu kwamba tuko pamoja na nyinyi, tutahakikisha kwamba matatizo haya na changamoto hizi zinatatuka haraka iwezekanavyo, kwani wafanya biashara wana mchango mkubwa kwa pato la taifa. Kwa hivyo mimi niombe wafanya biashara tushirikiane na chama cha Makini ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Mchele wa Mapembe nao akazungumzia mgombea huyo.
Mimi niwaambie tu wananchi wa Zanzibar wafuatilie kampeni zetu, kwani kama tulivyosema 500,000 zinakuja kwa kila Mzanzibari, na hii ni neema kwa Wazanzibari wote. Tumesikia masikitiko hasa katika ishu ya mchele. Mimi niseme, na juzi nimezungumza katika kampeni, mchele wa Mapembe Zanzibar hatutaki tena. Na niwaambie mchele Mzanzibari sasa hivi hakuna sababu ya nini tule mapembe. Pishori ipo, mchele bei rahisi. Na niwaombe wafanyabiashara na hasa wanaleta mapembe, niwaambie tu ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, endapo Wazanzibari wakinichagua, mchele wa mapembe basi watafute mchele mwingine, sio mapembe. Hatutaki Wazanzibari wale mapembe. Lakini si hayo tu, tumeona basmati inauzwa kilo shilingi 4,000. Najiuliza kwa nini basmati iuzwe kilo shilingi 4,000? Mchele kwa mwingi India, tumefanya ziara India, mchele unapatikana kwa wingi, tena mchele mzuri. Kwa hivyo kuna kila sababu wananchi wa Zanzibar kuichagua chama cha Makini kuhakikisha kwamba mchele Zanzibar kilo, mchele wa basmati kilo ni shilingi 1,000. Uwezo huo upo na hali hiyo ipo, isipokuwa tu kuna wale vitimbakwiri wenye tamaa ya kuwafanya Wazanzibari wasile chakula kizuri. Mimi niwaambie Wazanzibari na niwahakikishie, baada tu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kumtangaza Ameir Hassan Ameir kuwa rais, Wazanzibari watakula wanachokitaka, sio watakula wanachokipata.
Ameir amewahakikishia wafanyabiashara kuwezeshwa kwa kupewa mikopo ya shilingi milioni 10 isiyo na riba.
Katika ilani ya chama cha Makini tumesema wazi, hakuna sababu Zanzibar kuwa Zanzibar Spice Island, tutafute spices kutoka nje ya Zanzibar. Chama cha Makini kitaendesha mekanizmu nzuri kuhakikisha kwamba tunazalisha spices Zanzibar, tunazalisha spices Zanzibar zote, hiliki, mdalasini, na wafanya biashara tutawawezesha. Mimi niwaambie ndugu zangu wafanya biashara, tutatoa mikopo ambayo haina riba. Kila mfanya biashara atapewa milioni 10 afanye biashara, mkopo hauna riba. Niwahakikishie Wazanzibari na niwahakikishie wakulima wa spices, tunakwenda kuwaboreshea maisha yao kulima spices zipatikane Zanzibar, kwani zile 500,000 ambazo nimesema, ambazo 500,000 nimeahidi, zitatokea wapi? Kuzalisha miundombinu mizuri ya uzalishaji Zanzibar. Na tumepita sokoni tumeona pedu, na pedu pia Zanzibar itakuwa mwiko kuliwa pedu Zanzibar. Asanteni sana.
Aza Suleiman, mgombea mwenza wa chama hicho, naye akatoa neno.
Na tumeona changamoto tofauti tofauti katika masoko yote mawili. Mimi nitazungumzia sana swala zima la soko la mboga mboga. Tumeona uhalisia wa soko la mboga mboga, bado wanahitaji kuwekewa miundombinu rafiki. Soko la mboga mboga kiafya liko vibaya, lakini pia hata huduma zake bado ni mbaya. Lakini pamoja na yote, miundombinu ya soko tumeona imeboreshwa, lakini kila penye zuri na changamoto zake ndio huwa zinajitokeza. Kwa hivyo ningeomba wasimamizi wa soko la Mwanakwerekwe waangalie zaidi wale wanawake ama wafanyabiashara wote kwa ujumla wa soko la mboga mboga, kuwawekea mazingira rafiki kwa ajili ya afya ya mlaji. Lakini pia tumeona watu wanalilia swala zima la hii tunasema ni kodi. Kodi imekuwa kubwa, na ni kweli tunaona wafanyabiashara wengi ni watu wa vipato vya kawaida ama vya chini sana. Wamama wapo pale, hali zao tunaziona. Mtu akitoka pale amepata shilingi 70,000 ama 40,000, agawe ya kodi, hajagawa ya tiba, hajagawa ya elimu, hajala. Kwa hivyo tunaomba serikali na wasimamizi wa soko lile waangalie mara mbili zaidi wale wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe wanaolilia masuala haya ya kodi, wayazingatie, kwa sababu ni Wazanzibari wamejitolea kutafuta kwa miundombinu ambayo serikali imewawekea.
Kwa hivyo lazima iwasimamie na kuwafikiria juu ya kilio chao. Lakini pia tumefika soko la Darajani, tumeona masuala mazima spice, tumeingia soko la nyama na samaki. Jamani, Zanzibar tunatangaziwa kwamba ni kisiwa cha watalii. Spice tumeziona na uingiaji wake spice kama anavyozungumza kwamba nyingi zao zinatoka nchi za nje. Ningeomba kwamba watuchague Chama cha Makini ili tuweze kuweka miundombinu rafiki kuleta spice na hatimaye kuzalisha, kwa sababu kama mnavyoona katika nembo za chama chetu tuna trekta pembeni hapa. Hii haikuwekwa kuwa ni pambo, inataka kusimamiwa, na kusimamiwa kwake ni kuja kufanya kazi, kuweza kuzalisha, kufanya kilimo cha kisasa na kutoa mazao tofauti tofauti ili Wazanzibari waweze kuinuka kiuchumi. Tuondokane na ile hali ya unyonge katika kipato na kupata kipato rafiki na kuweza kuendeleza maisha yetu. Lakini pia jamani, tunahusia sana swala zima la amani. Amani kuchafuka ni dakika moja, lakini kuirudisha inatakiwa kufanyika kazi. Amani tulionayo leo inatufanya tuende hapa na pale, tufanye kampeni, wanaosafiri wasafiri, wanaokwenda shule waende shule. Tutakapoichafua hii amani, kwa kweli hatutakuwa na la kukimbilia au pa kukimbilia. Tuangalie vijana, tusihamasike katika kushawishika na kuchafua amani. Vijana muangalie nyuma yenu, kuna watu wanahitaji msaada, kuna wamama, kuna wagonjwa, kuna walemavu na watoto. Kwa hivyo tutakapozingatia swala la amani, basi naamini uchaguzi utakwenda salama, utakwisha na maisha yataendelea. Lakini kama tutakuja kuvunja amani, jamani, hatuna pa kukimbilia. Kisiwa chetu ni kidogo, ni sisi kwa sisi, sawa. Kwa hivyo nahusia vijana wenzangu, nahusia wamama wa baba, tujaribu kusema na watoto wetu wasishawishike katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.